Kila familia ina roho fulani. Kama ni roho ya pombe, unashangaa kila mtu anapita kwenye hiyo roho, anapita kwenye hiyo lineage. Kwa hiyo umezaa watoto wako wazuri, unashangaa huku bwana wanabadilika. Roho inatawala familia ni ya ndoa. Yaani ndoa za hiyo familia zote ni mbaya. Hakuna anayedumu kwenye ndoa. Hao mwenye hata aliyeolewa ni vita. Yaani ukifanya research utajua ninachoongea, you can understand me. Kuna roho fulani fulani hivi inatawala kwenye familia. Kuna roho ya kufa mapema 50, 60. Kuna roho inaua wanaume. Unashangaa familia nzima wanaume wamekufa, bakia mmoja, hata mmoja anaumwa. Utashangaa baba zako wadogo wote wameondoka, babako mzazi anaumwa. The same spirit. Sasa bado miaka 40, 45, 50, baba na 60 anaumwa. Wewe ukifika the same age utaugua kama wao. Ni roho ina dominate familia. Nilikuwa nahudumia mtu mmoja amefiwa na mwanamume, nikamtajia dada zake wote kama wanne, akasema umefariki. You get my point? Yaani kwamba ukioa ukoo ule lazima ufe. Kwamba kila anayeoa kwenye ule ukoo lazima afe. Au kila mwanaume aliyeko mahali hapa ameshafiwa mtoto wa kiume au ya kike. Yaani kila mtu anashangaa amefiwa na mtoto. Kuna familia, kuna roho ina dominate familia. Fanya tafiti, angalia dada zako, ndugu zako, utashangaa dada yako kwanza alifiwa mtoto, na wa pili amefiwa, na watu wamefiwa, umebakia wewe pengine au na wewe pia. Ile mkono wako jisema, Yesu nisaidie. Baba nisaidie. Kila roho inayotawala familia yangu leo inaondoka. Leo inaondoka. Leo inaondoka. Leo inaondoka. Unatumia nguvu nyingi, unapambana, yani wewe ni maisha yako ni kupambana. Maisha yako ni kupambana, unatumia nguvu nyingi. Bwana apewe sifa. Yaani unapambana, kila mmoja anapambana. Bwana apewe sifa. Kuna roho inatoa familia, kila mtu kwenye familia hakuna maelewano, yani kila mtu yuko kivyake. Praise God. Ya kila mtu kwa nini? Kivyake. Mkikaa kwenye kikao pamoja, ugomvi unapotokea hujui. Ukimwambia ndugu yako nisaidie 200,000, yuko tayari amsaidie mtu mwingine kuliko wewe. Ya ina dominate familia. Anawezekana ndugu yako ana hela nyingi, nyie ndugu mnateseka, lakini mwingine hawajali, yuko tayari ajali watu wengine. Ni roho inatawala familia. Mmesoma wote, mna degree, diploma, lakini kupata kazi ni ngumu. Never. Mna certificate, mna leseni, kupata kazi ni vita. Wote umeisha kuuza matunda. Ukiangalia nyumbani kwenu mlikozaliwa kijijini, ukiangalia mazingira mnayoyaishi, hakuna mtu anaweza kubadilisha mazingira. You are living a difficult life. Bwana apewe sifa. Kile unachokigusa kinakufa. Kwa kuna roho ina dominate familia. Ukiangalia ndugu zako wote, kuna roho imewashikilia, haitaki kuachilia. Haitaki kuachia. Kila mtu mahusiano yake ina shida. Kila mtu ndoa yake ina shida fulani hivi. Kama ina amani, haina watoto. Kama ina watoto, it is something. Utashangaa wewe ndio ulikuwa na mwanamume mzuri, mmekaa pamoja, dada yako hakuolewa. Aliolewa mume wake akafa. Wote mnakuwa wajane. Yaani familia nzima wajane. Ambakia mmoja na mwenyewe mume wake ana sukari, muda sio mrefu. Hiyo unashangaa ndugu zako wote wamefiwa na nini? Na waume zao. Wote. Wamebakia mko wawili au mmoja, na wewe uko anaumwa. You are not sure kama atamaliza miaka 20 kuja au 10 ijayo au 5 ijayo. You get my point? Kwa hiyo lineage isipokufa, hata watu waliowazaa wakiolewa will be the same au wakioa will be the same. Familia yote ni maisha magumu. Wote maskini. Wote, yani roho ya umaskini imedominate familia. Wewe umekuja mjini unatumia nguvu nyingi, but things are not moving. You know, kuna kujisema na Yesu. Leo unahitaji kujua roho gani inatawala familia yangu. Hiyo roho ya kuzaa kabla ya ndoa, hiyo roho ivue. Roho ya kuachika, roho ya kutokuwa na amani kwenye ndoa, akisha na ivue hiyo roho, ivue kabisa. Wavue watoto wako, ivue isionekane. Akisha dili nayo sawa sawa, ipige sawa sawa. Roho ya magonjwa ya pressure, ya sukari, sema leo nakushughulikia, sitokula, sitokunywa, na dili na wewe sawa sawa. Ila mkono wako juu. Sema wewe roho lazima uondoke.
Wewe roho lazima uondoke.
Kwanza rudia tena kwa sauti.
Wewe roho lazima uondoke.
Sema wewe roho.
Wewe roho.
Wewe roho.
Wewe roho.
Wewe roho.
Wewe roho.
Wewe roho mchafu.
Wewe roho chafu.
Wewe roho wa magonjwa.
Wewe roho ya magonjwa.
Roho wa mauti.
Roho ya mauti.
Ewe roho.
Wewe roho lazima uondoke.
Lazima uondoke. Lazima Paza sauti, sema.
Lazima uondoke. Lazima uondoke.
Rudia tena.
Wewe roho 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 lazima uondoke.
Paza sauti.
Wewe roho lazima uondoke.
Rudia tena.
Wewe roho lazima uondoke.
Tena.
Wewe roho lazima uondoke.
Paza sauti.
Wewe roho lazima uondoke.
Sema wewe roho.
Wewe roho uliyekaa kwenye anga la familia unayezuia Unaosababisha Wewe roho uliyekaa kwenye anga la nyumba yangu, Wewe roho unaondoka na kulipua Uko angani na kupiga
uliokaa kwenye anga la familia unaozuia unaosababisha magonjwa, ewe roho uliokaa kwenye anga la nyumba yangu, ewe roho unaondoka na kulipua uko angani na kupiga nchi kavu na kupiga angani na kupiga nchi kavu na kupiga kila mahali.
na kupiga angani na kupiga kavu na kupiga
Pasua anga, Pasua anga, Pasua anga, pasua anga, pasua anga, Lipasuke, lipasuke, liwadondoshe wanaologa, wanaoanga, lipasue anga, pasua, pasua, pasua anga ya kijijini, pasua
Leo nakupiga. Pasua anga. Leo Leo Nalipasua. Kwa jina la Yesu.
Kama ni roho ya bibi yako au babu yako bibi yako ambaye hakuolewa au dada yako ambaye hakuolewa au shangazi yako ambaye alikufa mapema ndio inatawala pale kwenye mji wenu, leo hiyo roho inapasuliwa saa hii.
Amen.
Roho yoyote inayoletea magomvi, inawezekana mtu alisema hawa watu wataelewana, akaachia roho yako pale. Hiyo roho leo izike, sema leo na dini na wewe utaondoka leo ni mwisho.
Utaondoka leo ni mwisho.
Yani leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Kama ni sukari leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Yani tunapiga mstari it is over.
Oh, yes. Amen.
Yani haivuki tena.
Oh yes.
Ndio kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inawezekana.
Inawezekana.
Yani